Habari za saizi, naitwa Mwalimu Happiness Yohana kutoka kampuni ya Edukea. Nitakuwa nami katika somo la Kiswahili na leo tutajifunza mada yetu mpya inayohusu aina za maneno. Tunapozungumzia aina za maneno ni jumla ya aina za maneno zote ambazo tunazungumza ama jumla ya maneno yote ambayo tunayazungumza kwa kuyapanga katika mafungu tofauti tofauti. Vile vile wanasema kwamba kuna aina mbalimbali za maneno zinazotumika katika mazungumzo ya kawaida. Aina hizo ni kama vile kwamba tunapokuwa tunazungumza maneno kutoka aina mbalimbali za maneno, kama nilivyoeleza katika dhana ya aina za maneno kwamba ni maneno ambayo yanakuwa yamegawanyika katika makundi tofauti tofauti. Vile vile wanatuambia kwamba kuna aina mbalimbali za aina za maneno. Aina ya kwanza wanasema aina hiyo ni kama vile nomino. Tukianza na aina ya kwanza kabisa ya kifungu cha maneno ambacho tunazungumza kila siku ama tunayatumia katika mazungumzo ya kila siku, aina ya kwanza ni nomino. Vile vile kuna kivumishi, kitenzi, kielezi, kiunganishi, kiwakilishi pamoja na kihusishi. Kumbe kuna aina kuu saba za maneno ambazo tunajifunza kwa darasa la saba. Vile vile aina hizi za maneno zimegawanyika na zenyewe zimejikata katika aina tofauti tofauti ama kwa kujikata katika makundi tofauti tofauti. Tukianza na nani ya kwanza, aina ya kwanza ya maneno ambayo ni nomino, wanasema kwamba hii ni neno linalosimama kuonyesha jina la mahali au kitu fulani. Kwamba nomino ni maneno yanayosimama kuonyesha jina ama sehemu fulani au mahali fulani. Mfano maneno kama vile Juma. Juma kama tunavyosema hilo ni jina na ni jina la pekee ambalo linatumika kwa mtu kwamba yule anaitwa mtu fulani, Juma, baba, Mungu, mtume na kadhalika. Kumbe maneno yote yanayosimama kuorodhesha ama maneno yote yanayosimama kuonyesha majina ama yanayosimama kuelezea mahali fulani au ni maneno aina ya nomino. Kama nilivyoeleza kwenye dhana yetu ya aina za maneno kwamba ni maneno ama yaliyogawanyika katika makundi tofauti tofauti. Tukianza na nomino, kama nilivyoeleza kwamba ni maneno yanayosimama kuonyesha jina au mahali fulani. Kumbe tunapokuwa tunatamka kitu kwa kutaja labda jina, labda Juma, njoo mara moja, mtu fulani, nina shida na wewe. Maneno yale tayari tunatumia maneno aina ya nomino, kwamba kila tunapotaja jina ama kila tunapotaja mahali tunataja na kuelezea kuhusu aina ya neno ambayo ni nomino. Mfano Juma, Yusufu, Aisha na kadhalika. Hayo ni jumla ya maneno yote yanayosimama kuonyesha jina la mtu ama jina la mahali. Vile vile Singida, ukisema Singida wa jamii, jeshi na maneno mengine, au ni maneno yote yanayoonyesha kwamba yale ni sehemu fulani. Mfano unaposema pia labda pale ni jeshini, neno jeshini limetumika kama nomino inayoonyesha mahali fulani. Vile vile kuna aina mbalimbali za nomino ambazo tunazisoma katika kipindi chetu. Tutajifunza aina kuu nne za nomino. Tukianza na aina ya kwanza, nasema nomino za pekee. Hizi ni aina ya maneno yanayotaja watu, mahali, maumbile mbalimbali ya kijiografia na kadhalika. Kumbe aina ya kwanza ya nomino nasema ni nomino za pekee, ni nomino zinazotaja kuhusu jina, mahali ama maeneo mbalimbali ya kijiografia. Mfano maneno hayo ni kama vile Nyerere. Tumeshataja kwamba Nyerere ni neno ama jina linaloelezea kuhusu mtu fulani. Kama unavyojua jina la Nyerere ni jina la hayati rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hilo tayari ni jina linalosimama kumuonyesha mtu fulani. Kwa mfano mimi mwenyewe wakati naanza nijitambulisha kwamba naitwa Mwalimu Happiness Yohana. Kumbe Happiness tayari ni nomino ama ni jina linalotumika kuniwakilisha mimi kama mtu fulani na kunitofautisha na watu wengine. Vile vile Singida, tukizungumzia kuhusu Singida kwamba ni maneno yanayotaja kuhusu mahali ama sehemu, na nomino za pekee zinatumika kutaja jina kama tulivyotaja awali kwamba Mwalimu Nyerere. Vile vile Mahali, mfano kama vile Singida, kwamba unaishi mahali gani, unatokea sehemu gani. Lile jibu analokupatia mtu kwa kuelezea mahali aliyotokea ama sehemu ambayo ametokea, hilo tayari tunasema kwamba ni aina ya neno ama ni nomino ya pekee, kwa sababu imetaja sehemu ama imetaja mahali ambako mtu ametokea na imeelezeka. Kwa uweze kusema kwamba labda mtu anakuuliza umetokea sehemu gani, ukamjibu Dodoma, afu ukakuta ile Dodoma iko na sehemu nyingine tena, hiyo haiwezekani. Kwa kumbe nomino ni majina yanayotaja kuhusu vitu ama mahali fulani. Kwa kwanza na nomino ya pekee tunasema inataja kuhusu majina ya watu, kama tulivyoanza na jina la Nyerere. Vile vile tukazungumzia kwamba nomino za pekee zinataja majina ya kuonyesha mahali fulani, mfano Singida. Kama tunavyojua Singida ni mkoa ambao unapatikana Tanzania. Hivyo na nomino za pekee zinatumika kuonyesha kwamba pale ni sehemu fulani ama pale ni mahali fulani. Vile vile wanatuambia kwamba ni maneno yanayotaja watu, tumeshataja na kuonyesha mifano, mahali pamoja na maumbile mbalimbali ya kijiografia. Maumbile mbalimbali ya kijiografia inaweza ikawa mito, mabwawa, milima, mabonde, maporomoko na kadhalika. Mfano hapa ametutajia Nile. Kama tunavyojua Nile ni mto mkubwa. Kwa kumbe nomino za kipekee zinataja hadi majina ya mahali, majina ya watu, vile vile majina mbalimbali ya maeneo ya kijiografia. Mfano unaweza kataja Everest ikijulikana kama mlima, Nile, Tanganyika na kadhalika. Majina yote ya vitu pamoja na watu na maeneo mbalimbali ya kijiografia yanaingia katika nomino za pekee. Vile vile ukija aina ya pili ya nomino, anasema ni nomino za kawaida. Ni maneno yanayotaja vitu vyenye tabia za kifahari, mfano mtoto, mtu, nyumba, baba na maneno mengine. Kumbe nomino za kawaida ni maneno yanayotaja vitu vyenye tabia ya kifahari, mfano mtu, mtoto, nyumba, baba na kadhalika. Kumbe nomino za kawaida ni maneno yanayotaja vitu ama yanayotaja watu mbalimbali ama vitu vyenye tabia ya kitu fulani ama tabia ya kifahari. Mfano mtoto, mtu, nyumba, baba, mama, shangazi, mjomba na maneno mengine. Yote hayo tunaingiza katika nomino za kawaida, kwamba nomino zinazotumika kila wakati ama nomino zinazotumika sehemu nyingi ama kwa watu tofauti tofauti. Mfano tukisema mtoto, mtoto anajulikana na mtoto anatumiwa na ama ni maneno yanayotumika kwa watu tofauti tofauti ama kwa watu mbalimbali. Mfano mtoto, mtu, nyumba, baba, na maneno mengine, kwamba baba ataitwa sehemu fulani, ataitwa sehemu fulani, ataitwa sehemu fulani, na kila mtu ana baba. Kwamba mtoto, kila mtu atakuwa mtoto, mtoto wa fulani, mtoto wa fulani. Vile vile tukija nyumba, kwamba kuna nyumba ya fulani, nyumba ya fulani na maneno mengine, tofauti na nomino za kipekee ambazo zina limit na zinataja kuhusu vitu, mahali pamoja na maumbile mbalimbali ya kijiografia. Lakini nomino za kawaida zinataja maneno ya kifahari ambayo yanataji ama yanatumika kila wakati ama yanatumika mahali pote. Mfano mtoto, mtu, nyumba, baba na maneno mengine, shangazi, mjomba na kadhalika. Vile vile tuje aina ya tatu ya nomino ambayo nasema kwamba hizi ni nomino za jumla. Haya ni maneno ama ni nomino zinazotaja vitu katika wingi wake. Mfano jeshi, mchungwa, kundi, jamii na kadhalika. Kumbe nomino za jumla ni majina yanayotaja vitu kwa wingi. Mfano michungwa, jeshi, jamii, kundi na kadhalika, kwamba vitu ambavyo vinakaa kwa pamoja ama watu ambao wanakaa kwa pamoja. Mfano kama ilivyoweza kutuonyesha jeshi, kwamba jeshi ni mahali ambako kunakaa na watu tofauti tofauti. Vile vile mchunga, nomino, unga, kundi na jamii. Jamii kama unavyojua, jamii kundi la watu wanaoishi katika sehemu moja na wenye tamaduni zinazofanana. Vile vile tukija katika kundi kwamba ni watu wanajikusanya kwa lengo la kutengeneza kitu fulani ama kitu chochote kile ambacho kinaonyesha wingi, mfano michungwa, mipera, mapapai, kundi, jamii, jeshi na kadhalika, kwamba mahali ambako watu wengi wanakaa, shule na maneno mengine ama maneno mengine yanayoonekana katika wingi. Vile vile nomino ama aina ya tatu ya mwisho ya nomino wanasema ni nomino dhahania, ni maneno yanayotaja vitu visivyoweza kuonekana na kushikika. Angalau vitu hivi huwa vya kufikiria au kusadikika. Kwamba nomino za dhahania ni aina ya nomino ambayo inataja vitu ambavyo haviwezi kuonekana wala kushikika. Mfano vitu hivyo ni kama vile usingizi, furaha, upepo, joto, baridi na kadhalika. Hivyo ni vitu ambavyo unaweza kuvifikiria tu na hauwezi kuvishika. Vile mfano mtu unapokuwa unasema kuhusu usingizi, usingizi huwezi kuuona wala huwezi kuushika. Vile vile tunapozungumzia kuhusu furaha kwamba mtu anajisikia kwamba amefurahi, lakini furaha huwezi kuishika. Vile vile upepo utavuma, tunasema upepo umevuma, lakini upepo huwezi kuuona kwamba umeanzia hapa na umeishia hapa na ukaweza kuushika. Hali kadhalika joto, baridi, njaa. Unahisi una njaa, unahisi baridi, unahisi usingizi, unahisi upepo, unahisi una furaha na maneno mengine. Hayo ni maneno ambayo hayawezi kuonekana wala hayawezi kushikika, bali tunahisi ama kufikiria na kusadikika. Mfano kama tulivyosema kwamba ninahisi njaa, njaa huwezi kuishika wala huwezi kuiona. Ninahisi baridi, huwezi kushika baridi wala kuiona. Ninahisi joto, huwezi kushika joto ama kuliona joto. Vile vile ninahisi furaha, upepo, usingizi na maneno mengine. Baada ya kuangalia aina ya kwanza ya neno ama aina ya kwanza ya maneno ambayo ni nomino, na kuangalia dhana ama maana halisi ya nomino, vile vile kuangalia aina mbalimbali za nomino na jinsi ambavyo majina yamegawanyika katika makundi tofauti tofauti. Vile vile tuangalie aina ya pili ya maneno ama aina ya pili ya neno ambalo linajulikana kama kiwakilishi. Tunavyozungumzia kiwakilishi katika dhana ya kawaida kama jinsi neno lilivyo, kwamba kiwakilishi ni neno linalotumika kuwakilisha kitu fulani. Mfano kwa sisi tunatumia kiwakilishi kuwakilisha kundi fulani la watu usiowafahamu ama kuwakilisha kitu fulani usichokijua. Kwa mfano, unapotaka kuwasilisha kundi ama kutaja kundi la watu usiowafahamu majina, bali unawaona, unaweza ukasema wale pale wanahitajika, kwamba huwafahamu majina ila umetumia ujumla kwa kutumia kiwakilishi kuwaita wote kwa jina moja. Huwezi kutaja kwamba Juma, Monica, nani nani wote mnahitajika, bali unaamua kutumia neno moja ambalo litawakilisha watu wote na wakaweza kufikiwa ama ujumbe wakaweza kuupata. Mfano kama tulivyokusema, unaweza ukasema wale pale wanahitajika ama wale pale ni wanafunzi. Maneno mengine kama vile sisi tunasoma, kwamba huwezi kusema Mwalimu Epi, Christopher, nani nani na maneno mengine kwamba Juma, Asha, Adija na Mwajuma wote wanasoma darasa moja, bali unaweza ukatumia neno moja kwa kusema kwamba wao wanasoma ama wale wanasoma. Vile vile ikiwepo na wewe kwamba upo kwenye moja ya kundi unatakiwa kuwasilisha ama kuwataja wenzako na kujitambulisha mbele za wengine, unaweza kusema kwamba sisi tunasoma ama sisi ni wanafunzi. Na hiyo ndio dhana halisi ya kiwakilishi, kwamba kiwakilishi ni maneno ambayo hutumika badala ya nomino, kwamba badala ya kutumia jina au nomino unaamua kutumia kiwakilishi kwa lengo la kumwakilisha mtu jina lake. Mfano yeye, yule, sisi, wao, wale, wewe na kadhalika. Maana na wao wameweza kusema kwa mfano yeye, sisi, wao, mimi, yule, wewe na kadhalika.
Kwamba kiwakilishi kinaweza kusimama kama yeye, ukimwelezea mtu mmoja kwamba yeye ni nafsi ya pili umoja, yeye, sisi, nafsi ya pili, nafsi ya pili wingi, kwamba yeye, sisi, wao. Unaweza ukataja watu ama ukawakilisha watu kwamba yeye akiwa mmoja, sisi tukiwa wawili, wao wakiwa wengi zaidi. Kwamba yeye nafsi ya pili umoja, sisi nafsi ya pili wingi, pamoja na wao ikiwa kama nafsi ya tatu wingi. Vile vile wanatuambia kwamba maneno mengine ni kama vile mimi nafsi ya kwanza umoja, mimi, wale, yule nafsi ya pili umoja, kwamba mimi, yule, wao. Hayo ni baadhi ya maneno yanayogawanyika ama kiwakilishi kinachoeleza kuhusu mtu binafsi ama kuwasilisha kundi fulani, kwamba kiwakilishi kimegawanyika na kimejigawa katika makundi tofauti tofauti kwa kuonyesha nafsi. Kwa mfano, nafsi ya kwanza umoja, nafsi ya pili umoja, nafsi ya tatu umoja, ama nafsi ya kwanza wingi, nafsi ya kwanza umoja na kadhalika. Vile vile kuna aina mbalimbali za kiwakilishi kama vile viwakilishi vya nafsi, viwakilishi vya kuonyesha na viwakilishi vya kuuliza na aina zingine. Tukianza na kiwakilishi vya nafsi kama nilivyoeleza kwamba yeye, wao, sisi na maneno mengine. Vile vile viwakilishi vya kuonyesha, mfano unaonyesha kule, huyu, hawa na maneno mengine. Viwakilishi vya kuuliza ni kama vile kipi, nini, nani na kadhalika. Baada ya kuangalia aina mbili za maneno na kuangalia dhana ama maana halisi ya maneno yale pamoja na aina za maneno yale, tuangalie zoezi kwa ufupi ili kuweza kukamilisha kipindi chetu cha leo. Swali la kwanza anasema taja aina za nomino. Kama tulivyoweza kujifunza katika kipindi chetu kwamba kuna aina mbalimbali za nomino, hivyo basi tunatakiwa kutaja aina hizo za nomino. Swali la pili anasema kwamba kuna aina ngapi za maneno? Tumeweza kujifunza aina mbalimbali za maneno na leo katika kipindi chetu tumeweza kujifunza aina mbili za maneno. Hivyo basi unatakiwa kuorodhesha ama kutaja aina zipo ngapi pamoja na kuzitaja kwa ujumla. Swali la mwisho anasema toa tofauti kwa kutumia mifano kati ya nomino na kiwakilishi, kwamba tumesoma dhana ama maana halisi ya kiwakilishi, vile vile tumesoma dhana ama maana halisi ya nomino. Hivyo basi utatakiwa kuorodhesha ama utatakiwa kuandika tofauti iliyopo kati ya nomino pamoja na kiwakilishi. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Asanteni, tutaonana kipindi kingine.